Klabu ya Azam FC imemtangaza Youssouph Dabo kuwa kocha mpya wa timu hiyo kuanzia msimu ujao, yani 2023 hadi 24. Amesaini mkataba wa miaka 3. Ni vyema tukamfahamu kocha huyu na matarajio yake ya kuibeba Azam FC kimataifa katika mashindano ngazi ya club na kuifanya klabu ya Azam kuwa klabu ya ushindani kuanzia msimu unaokuja. Kwa jina anaitwa Youssouph Dabo, mzaliwa wa Sagata, Senegal mwaka 1979. Katika upande wa daraja la ukocha, kocha Youssouph Dabo ana UEFA Lesson A. Mpaka sasa, kabla ya kupewa kazi na Azam FC, amefundisha vilabu vinne tu. Ameshakuwa kocha wa Guédiawaye kuanzia 2015 mpaka 17, mechi 52, akishinda mechi 20, akitoka sare mechi 20, akipoteza mechi 12. Stade Mbour 2017 mpaka 19, mechi 54, akishinda 17, draw 20, akipoteza mechi 17. Teungueth 2019 mpaka 22, mechi 65, akishinda 33, akidraw 22, akipoteza mechi 10. Na Jaraaf timu yake ya mwisho mpaka Aprili 11 mwaka huu, mechi 17, akishinda 6, akitoka sare 3, akipoteza 8. Kwa vijana ameshafundisha timu ya taifa ya Senegal chini ya miaka 20 na timu ya taifa ya Red Star ya Ufaransa ya vijana. Na kwa upande wa kocha msaidizi, ameshakuwa kocha msaidizi wa timu ya Red Star ya Ufaransa ambayo sasa iko ligi daraja la 3. Huyu anatajwa kama mmoja ya makocha wajuzi sana na wenye mbinu nchini Senegal, akitajwa kuwa ni mmoja ya makocha ambao atazidi kuwa kubwa zaidi katika bara la Afrika. Ingawa ukweli lazima useme, ameondoka vibaya nchini kwao kwa vipigo katika timu yake ya Jaraaf. Timu yake akiofundisha na kuiacha Aprili 11, Jaraaf iko nafasi ya 10 kwenye ligi baada ya michezo 19 ikipata alama 23. Yeye aliongoza mechi 17 akipata ushindi mechi 6, sare 3 na kupoteza 8. Timu yake aliongoza kufunga bao 12 na wakifungwa bao 12. Unaweza kuona wastani hapo si mzuri kabisa. Sasa nipe muda nikuelekeze mengi, ikiwemo ukaribu wake na Aliou Cisse, kocha mkuu wa timu ya taifa Senegal na nyota zamani ya timu hiyo ya taifa, lakini pia mafanikio yake katika timu ya taifa ya Senegal ya vijana na ngazi ya klabu. Kuondoka kwake katika timu ya taifa ya Jaraaf hakukuwashangaza watu wengi nchini Senegal, kwa sababu hata rais wa club Cheikh Seck ilionekana wazi alihisi hicho, na yeye hatakupendezwa na vichapo vya mfululizo katika mechi 3. Alipoteza mechi tarehe 25 mwezi wa 3 nyumbani goli 1-0 dhidi ya Dones. Akapoteza tarehe 2 mwezi wa 4 dhidi ya Excellence bao 2-1. Akapoteza tarehe 8 nyumbani goli 1-0 dhidi ya Generation. Ndipo wakakaa pamoja na kubaliana kila mmoja afanye yake. Tarehe 11 akatangaza rasmi kuachana. Hiyo ni taarifa kuu. Lakini kwa hulka yake na kitendo ambacho alifanywa na mashabiki, kwa sababu mashabiki walikasirika sana na matokeo haya, wakawa kama wanamdhihaki na kumzomea, kuona kama hafai kuendelea kwa kocha wao baada ya vichapo vya mechi 3 mfululizo. Na huyu kocha ana hulka ya kuondoka timu endapo mashabiki hawatamheshimu kwa muda mrefu. Hii sio mechi ya kwanza kumfanyia vitendo kama hivyo. Yeye huwa hatafuti lugha nyingine anapoona mashabiki wanamdhihaki, wanamfanyia vurugu mara nyingi sana. Ni kocha ambaye ni mtu wa kususa. Kwa hiyo Azam FC mashabiki wake kama watamletea vurugu anaweza kususa akaondoka pamoja na mkataba wake miaka 3. Baada ya yeye kuondoka na mashabiki wakiwa wanafurahi baada ya kocha huyu kuondoka, maana alikuwa ni ombi lao atoke, ameshindwa kuiongoza timu pamoja na ubora wake. Baada ya kuondoka, mechi 2 zote wametoka sare tasa, hawajafunga bao lolote wala hawajafungwa bao lolote. Ni kocha wa aina gani? Tumtambue. Ni kocha aliyepitia ngazi zote za soka. Akiwa Ufaransa alikuwa kocha wa chini ya miaka 19 katika timu ya Red Star, lakini pia alikuwa kocha wa wachezaji wa akiba na kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza cha timu kuu ya Red Stars mwaka 2011. Nitakueleza mafanikio makubwa sana ya kocha huyu, ndio maana alikuwa anatabiriwa kwa kocha mkubwa katika historia ya nchi yao kabla ya mambo kutokwenda vizuri sana kama ilivyotarajiwa. Tuanze kwa ngazi ya klabu. Akiwa kocha mkuu wa klabu ya Teungueth alichukua ubingwa wa ligi kuu msimu wa mwaka 2020-21. Akaenda kuweka rekodi kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba huyu ni kocha wa mataji.
Hatua za awali aliwatoa timu ya Gambia Armed Force mechi ya kwanza 1-1, ya pili akawatungua 2-0. Raundi ya pili ndio ya kipekee sana katika historia ya maisha yake kama kocha, lakini pia soka la nchi ya Senegal. Aliwatoa Raja Casablanca msimu ambao Raja alishuka chini shirikisho na kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, fainali ya kuwafunga JS Kabylie goli 2-1. Youssouph Dabo aliwatoa Raja, sio mchezo. Lazima uone ukubwa wa kocha huyu na namna alivyobadilisha kikosi chake, kwa sababu nyumbani aliwakazia 0-0, ugenini pia Mohamed wa tano akawakazia 0-0 na wakaja kushinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty 3-1 na kufuzu makundi. Ingawa walipoenda kwenye makundi, kundi D walishinda mechi moja tu na kushika mkia. Kundi D ilikuwa na watu, ilikuwa na Esperance Tunis ambayo aliongoza kundi, MC Alger na Zamalek alikuwa watatu, alafu Teungueth akaja kumaliza nafasi ya mwisho. Ndio msimu ambao kama unakumbuka vizuri Simba walimaliza wa kwanza kundi A na alama 13 dhidi ya Al Ahly, AS Vita na El Merreikh. Huwezi amini, aliondoka timu hii baada ya rekodi zote hizi kubwa Senegal, kwa sababu tu alikoruzana na mashabiki na huwa hapendi vita, anapenda amani. Zomea zomea waga zinamuondoa katika timu nyingi sana. Pia katika klabu ya Stade Mbour alichukua kombe la FA. Ana mafanikio makubwa pia katika timu ya taifa ya Senegal. Alichukua ubingwa wa vijana chini ya miaka 20 mashindano ya vijana kanda ya Magharibi A mwaka 2019. Alimaliza watatu Africa Games 2019, akafuzu kombe la dunia mwaka 2019 na Senegal akaishia robo finali vijana chini ya miaka 20. AFCON kwa vijana chini ya miaka 20 mwaka 2019 alifika hadi finali akafungwa na Mali. Alichukua taji la mashindano ya Arab Under 20 walialikwa huko mwaka 2020. Kwa ujumla na mataji manne, mataji mawili kwenye timu ya taifa, mataji mawili katika ngazi ya club, na alikuwa kocha bora wa AFCON mwaka 2019 katika mashindano ya vijana chini ya miaka 20. Ni mshikaji sana wa karibu wa Aliou Cisse. Dabo alikuwa karibu sana kocha Aliou Cisse, ndiye alikuwa mratibu wa timu ya taifa ya Senegal katika mashindano ya AFCON mwaka 2017. Waliondolewa na Kameruni kama nakumbuka katika hatua robo finali. Mashindano ambayo yalikuwa yamefanyika Gabon, na Kameruni hawa walikuwa bora sana kwa sababu ndio walienda kuchukua ubingwa dhidi ya timu ya taifa ya Misri. Waliwatungua Misri goli 2-1 kama nakumbuka vizuri. Alitarajiwa sana kuwa kocha msaidizi wa Aliou Cisse katika siku za usoni, lakini kuna mambo hayakumfurahisha katika timu ya taifa kutoka kwa baadhi ya viongozi na kuamua kubakia na timu yake ya Teungueth. Tumwangalie zaidi, sio hapo tu, MCHOPAZ TV tunanyambua kiundani zaidi. Huyu kocha Dabo hakuwahi kufanikiwa sana katika mchezo wa soka kama mchezaji. Akizungumza na Foot Senegal, anakiri kuwa kufanikiwa kwenye mpira alicheza kidogo na kari yake haikuwa muda mrefu sana, na akitumika kama kiungo mkabaji. Alipita Union Sportivo du Rail akiwa kijana, kisha Union Sportivo de Ouakam. Kipindi hicho ligi ya Senegal haikuwa professional, ilikuwa ni ligi amateur. Ni sababu ya ndoto yake pia kufeli kwa mchezaji mkubwa. Hii ni moja ya sababu pia iliyomfanya labda asifike mbali kama alivyotarajia, lakini pia sababu za kushindwa kwa mchezaji mkubwa duniani kutokea Senegal zikamfanya awe na njaa ya kuweza kuwa kocha mzuri. Anasema kucheza mpira na kufanikiwa ni kazi kubwa sana. Lazima akili yako iwe sawa. Kuamka asubuhi kufanya mazoezi kama anavyoona baadhi ya vijana wadogo kule Senegal haitoshi, unapaswa uwe makini sana na swala zima la mtindo wa maisha yako wa afya, yani kwenye kula, namna kula na pia utimamu wa kiakili. Ni wazazi wake ni watu wa Mbu. Na ndio maana alipofundisha timu hiyo pia ilikuwa ni wakati wake mzuri. Baba yake ni Mguinea Bissau lakini ni mtu wa Mbu na alifundisha timu ya Stade Mbour. Je, ana ndoto za kufundisha Ulaya tena? Dabo anasema hapana, kwa sasa akili yake inawaza zaidi Afrika baada ya mashindano ya dunia ya FIFA chini ya miaka 20 na akifanya vyema kufika hatua robo finali. Alipata ofa kwa kocha wa klabu ya Sporting Club Diamens akakataa. Ukumbuke alifanya kazi sana Ulaya, Ufaransa kabla ya kurudi barani Afrika, japokuwa ana leseni ambayo inamwezesha kufanya kazi barani Ulaya. Mfumo wake pendwa ni upi? Unaweza kupata picha ya wachezaji wake ambao anaweza kuwapenda zaidi katika timu ya Azam FC. Kocha Dabo anapenda sana mfumo wa 4-3-3. Ni mtu ambaye anapenda kushambulia, anapenda timu yake iwe na kwenda kwa mpinzani kwa haraka na mara nyingi zaidi. Anapenda kuwa na mafullback ambao wana uwezo mkubwa sana kushambulia. Jicho lake kubwa anatazama timu ya Liverpool, wachezaji wake Alexander Arnold na Robertson wakati wapo kwenye form, ndio aina mabeki ambao anawahitaji. Unaweza kuwatazama Azam wana mabeki kama hao, na anapenda kuwa na viungo wawili wakati ambao wanakuja kusaidia kuweza kuziba ile mianya inayoachwa na mafullback wakati wanaenda kushambulia. Na hao viungo wakabaji lazima wawe makini, kwa sababu kocha mwenyewe ni kiungo mkabaji, na kuna historia katika timu alizopita viungo wakabaji wanapaswa wafanye kazi kubwa sana, kwa sababu ni kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu. Ataweza kuwasumbua Simba na Yanga? Je, ataweka hadhi ya klabu ya Azam FC katika mashindano ya kimataifa? Oh, ni jambo la kusubiri. Tusubiri.